Ukiona Simba inachukua wiki 2 kutafuta kocha, basi jua huyo kocha anayekuja sio wa kawaida. Ni kocha mwenye wasifu wa hali ya juu sana. Elimu yake, yani amesoma mpaka, so anasemaga elimu haina mwisho, lakini huyo kocha amefika mwisho wa elimu ya ukocha.
Haina mwisho. Semaji.
Nakuhakikishia. Yani hawezi kufundishwa tena, yani hakuna mtu wa kumfundisha katika hii dunia, yani amefika mwisho.
Hakuna mtu atamfundisha.
Kwa hiyo kusema kwamba elimu haina mwisho, hiyo sentensi haifanyi kazi kwa mwalimu
Au elimu ni bahari.
Kwa kocha wa Simba.
wetu. Amefika mwisho wa elimu ya ukocha. Kwa hiyo hilo dude linakuja Simba Sports. Lakini tumeangalia uzoefu, ana uzoefu wa hali ya juu sana, alafu na exposure. Lakini kuna factor nyingine tumeangalia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzoea mazingira kwa haraka kwa kiasi gani, kwa sababu mazingira yanatofautiana baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo tumejiridhisha ni mwalimu wa hali ya juu mno ambaye tunaamini akiingia Simba Sports Club timu itabadilika sana. Yaani itakuwa kama yani sijui niwaambieje, lakini tupeni muda. Ni mwalimu anayekuja kubadilisha Simba Sports Club. Kumpata kocha mzuri sio jambo la kuamka na kumpata. Kumpata kocha ni kamchakato. Kocha mzuri, makocha wapo wengi, yani tukiamua tu tunakwenda sehemu tunachukua kocha. Lakini kocha mwenye quality, kwa maana ya ubora ambao Simba tunautaka, huwezi kumpata kwa kuingia sokoni na kuondoka. Kocha mwenye falsafa za kisimba huwezi kumpata kwa haraka namna hiyo. Lazima utenge muda, ujiridhishe. Baada hapo ndio utampata kocha. Kwa hiyo tumehangaika ndani ya wiki 2 hizi tangu kuachana na Robertinho, na tuko ukingoni kabisa. Very soon mwalimu tutampata, na tungekuwa tunahitaji kocha aje kujaza nafasi iliyokuwa wazi, tungekuwa na makocha hata 200 hapa Simba Sports Club. Lakini kwa kuwa tunahitaji kocha bora, imetulazimu kutuliza akili ili tupate kocha bora, kwa sababu ukimleta mtu ambaye vigezo vyake vina mashaka mashaka, ni sisi wenyewe tutakuja kulaumiana baadaye. Kwa nini tutengeneze mwanya wa kulaumiana? Acheni tunamalizia kumpata mwalimu, tutawatangazia, wala msijali.
Mkisema.